Yesu asifiwe. Na tuianze ibada hii ya siku ya Bwana ya tatu baada ya ufunuo. Tuianze katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amini. 45 mstari wa kwanza hadi wa 8. Zaburi ya 145 mstari wa kwanza hadi wa 8. Ee Mungu wangu Mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele.
Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele.
Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani.
Kizazi kwa kizazi nitasifu matendo yako, nitayatangaza matendo yako makuu.
Nitaifikiria fahari ya utukufu wa adhama yako na matendo yako yote ya ajabu.
Watu wataisikia maneno yako nami.
Amini.
Yesu anitafuta kwa pendo lake kuu. Mimi niliyepotea dhambini nirudi kwake. Mimi niliyepotea dhambini nirudi kwake. Ni upendo wa ajabu aliyotupenda Yesu, aliacha enzi mbinguni kuja kutukomboa. Ni upendo wa ajabu aliyotupenda Yesu, aliacha enzi mbinguni kuja kutukomboa. Tuache maovu yetu tutubu twende kwake, ili atufikishe mbinguni kwenye uzima milele. Ili atufikishe mbinguni kwenye uzima milele. Haya, haya, tushikane tumgeukie Yesu, aliacha enzi mbinguni kuja kutukomboa. Haya, haya, tushikane tumgeukie Yesu, aliacha enzi mbinguni kuja kutukomboa. Kwake kuna uzima tele usiokoma. Uamuzi ni wako, e ndugu, Yesu au shetani. Uamuzi ni wako, e ndugu, Yesu au shetani. Ni upendo wa ajabu aliyotupenda Yesu, aliacha enzi mbinguni kuja kutukomboa. Ni upendo wa ajabu aliyotupenda Yesu, aliacha enzi mbinguni kuja kutukomboa.
Somo letu la Injili ni kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 26. Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 26. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria Kuteka maji? Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akamjibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umewapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akamjibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yoyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akisema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa sababu umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa si mume wako. Hapo umesema ukweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, Mama, mahuu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba atawafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masia aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiwe. Na hili ndilo neno la Mungu.
Niko katika safari duniani, safari yenye mashaka na majaribu, njia yangu imesongwa, inatisha, adui wako pande zote, wengine wananisakama kwa maneno yao, kuniteta na kuniteta, ili nirudi nyuma, lakini mimi sikati tamaa, ninamjua ninayemwamini ni Bwana Yesu.
Ananipenda,
Ananipenda, huyu Yesu anipenda, ananijali, huyu Yesu anijali, ananipenda, huyu Yesu anipenda, ananijali, huyu Yesu anijali.
ananijali, ananipenda, ananijali,
Nimeziba masikio yangu, moyo wangu nimeufungua, nisikie sauti ya Yesu ikisema nami kwa upole moyoni mwangu. Hakika ninauburudisha moyo Moyo wangu. Ananipenda, huyu Yesu anipenda, ananijali, huyu Yesu anijali, ananipenda, huyu Yesu anipenda, ananijali, huyu Yesu anijali. Nimeziba masikio yangu, moyo wangu nimeufungua, nisikie sauti ya Yesu ikisema nami kwa upole moyoni mwangu. Hakika ninauburudisha moyo wangu, hakika ninauburudisha moyo wangu. Marafiki wa dunia ni waoga, kupenda kuwa nami ni wako rahani, ni wako katika shida, kuwa mbali, kuniacha bila msaada. Tukalipomkubali Yesu kuwa Bwana wangu, yuko nami wakati wote, haniachi peke. Wangoja nini wewe rafiki yangu? Mwite leo Yesu akuongoze safari yako. Ananipenda, huyu Yesu anipenda, ananijali, huyu Yesu anijali, ananipenda, huyu Yesu anipenda, ananijali, huyu Yesu anijali. Nimeziba masikio yangu, moyo wangu nimeufungua, nisikie sauti ya Yesu ikisema nami kwa upole moyoni mwangu. Hakika ninauburudisha moyo wangu, hakika ninauburudisha moyo wangu. Ananipenda, huyu Yesu anipenda, ananijali, huyu Yesu anijali, ananipenda, huyu Yesu anipenda, ananijali, huyu Yesu anijali. Nimeziba masikio yangu, moyo wangu nimeufungua, nisikie sauti ya Yesu ikisema nami kwa upole moyoni mwangu. Hakika
Yes. Rabosia koria mandarabosia kerebosa. Ripo rabosia koria mandarabosia. Rakoria mandarabosia koria mandarabosia. Reposia ya koria mandarabosia. Yesu, ijulikane leo kama upo. Na ijulikane kama upo Bwana. Rabosia koria mandarabosia. Yesu. Rabosia, rabosia. Yesu. Oh, Yesu. Umetukuka sana. Yesu kwa.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunapoenda kusikia neno lake. Amen. Washarika, naomba tukae. Tulilopewa kwa siku ya leo ni kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia sura ile ya 23, sura ile ya 3 mstari wa 23 hata ule wa 26. Wagalatia 3 23 26. Injili, neno la Mtume Paulo kwa Galatia 3 23 26. Neno la Mungu limehifadhiwa hivi. Lakini kabla ya kuja ile imani, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Nalitukuza na lihimidi jina lako takatifu ambalo Mungu tunastahili kuliita katika maisha yetu yote ya Kristo wetu. Asante kwa ajili ya saa na wakati huu ambao Mungu umetuleta mwako tupate kukaa chini na kusikia ujumbe wako. Asante kwa ajili ya jumbe zote zilizopita kwa njia ya uimbaji, hata kwa njia ya kuabudu na kusifu wewe. Na sasa ni saa ya kusikia neno lako la uzima. Naomba Roho wako Mtakatifu akae pamoja nasi, atufundishe, atupe njia ya kweli ya kuishi na kutumikia wewe katika kweli yako. Kwa utukufu wa jina lako naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi wapendwa washarika, na shukuru Mungu sana ambaye ametupa nafasi ya sisi wachache miongoni mwa walio wengi kuifikia siku ya leo, na zaidi sana kuja kumtukuza Mungu katika roho na kweli. Naamini kwamba kila mmoja ibada hii ni baraka kwake, ibada hii ni ufunguo wa maisha yake na nguzo ya maisha yake ya siku kwa siku katika kumtumikia Mungu. Naomba nitukumbushane tu kwamba wiki iliyopita katika neno tulilopewa halitofautiani sana na neno ambalo pengine siku ya leo tumepewa, kwa maana wiki iliyopita tulijifunza habari za nyumba zetu kubarikiwa na Mungu, lakini siku ya leo inasema Yesu anaondoa ubaguzi. Ukiangalia yale masomo, somo la waraka na somo la Jumapili iliyopita, ni tu kwamba yamebadilishwa maeneo ya kukaa. Na tukumbushane tu kwamba baraka haziwezi, nyumba zetu zinaweza kubarikiwa ikiwa tumetenda matendo yanayomshawishi Mungu kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hivyo ili uweze kubarikiwa, tuliona nguvu kubwa inatokana na matendo yako. Hata yule akida Aliweza kubarikiwa kutokana na matendo yake aliyoonyesha mbele za Yesu, kwamba kwa njia ya unyenyekevu, utii, ndivyo vilivyomfanya hata Yesu kuibariki nyumba yake kwa kumponya yule mtumwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuliona hali ya uvumilivu, imani thabiti iliyokuwa ndani ya akida yule. Hivyo kwa njia hiyo akapata baraka ya mtumwa wake kubarikiwa. Na siku ya leo tunaona habari za Yesu kwamba anaondoa ubaguzi. Naweza kusema ubaguzi ni ile hali ya kutofautiana katika usawa, hali inayotofautisha katika hali fulani inayotafuta usawa, lakini kukawa na tofauti. Ubaguzi unaweza kuwa katika njia mbalimbali katika maisha ya siku kwa siku, lakini katika jamii kwa ujumla. Katika Biblia imeeleza ubaguzi kwa njia tofauti, ndani ya kanisa tunavyoweza kubaguana, lakini pia hata katika jamii tunavyoweza kubaguana. Bwana Yesu asifiwe. Soma Luka 18:10-14, anazungumza mfano wa mtoza ushuru na Farisayo kwamba wamepanda hekaluni kuomba. Mtoza ushuru yeye anajihesabia haki, lakini mtoza ushuru anajishusha mbele za Mungu, lakini Farisayo anajihesabia haki, kwa sababu yeye katika kufikiri kwake anaona usawa kati ya yeye na Farisayo, kati ya yeye na mtoza ushuru, Farisayo yuko juu zaidi. Akasahau kwamba haki ni ya Mungu pekee, na Mungu ndiye anayejua haki ya mtu na usawa wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano huo tunaona namna gani Farisayo anajibagua dhidi ya mtoza ushuru. Hii ni mifano iliyoko kanisani kwamba hata sisi katika makanisa tuna watumishi wa kada mbalimbali. Inawezekana bado hatujatumia nafasi yetu vizuri, hatujaweka usawa katika kumtumikia Mungu. Bado tunajibagua kwa makundi, kwamba mimi ni mchungaji, mimi ni mwinjilisti, mimi ni kiongozi wa mtaa, mimi ni mzee wa kanisa. Tusahau kwamba katika haki ya Mungu wote tuna haki sawa, na katika Yesu Kristo wote tunaitwa wana wa Mungu. Lakini Luka 19:2-10 tunaona habari za Zakayo, kwamba Zakayo yeye alikuwa mtoza ushuru. Anapotafuta haki ya kumwona Yesu, watu wanaona kwamba kwa nini Yesu ampokee huyu Zakayo, huyu ambaye hastahili, huyu ambaye ni mtenda dhambi. Lakini ukija kwenye haki ya usawa ya uumbaji wa Mungu, sisi sote tumeumbwa na kwa mfano wa Mungu. Hivyo Zakayo alikuwa na haki sawa na wengine waliofuata Yesu kumwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika somo tulilolisoma tunaona nafasi ya Yesu kwa watu wenye dhambi, watu ambao wamekataliwa pengine katika jamii. Huyu ni mama Msamaria ambaye yeye amefika kisimani kwa ajili ya kupata maji, anakutana na Yesu na Yesu anaonyesha ni kwa namna gani anataka kumbadilisha kutoka tafsiri yake ya kujiona yeye hayuko sawa na Myahudi na kwamba yeye ni sawa na watu wengine. Hata habari tuliyosoma, mwisho wa yote tunaona kwamba Yesu anamleta pamoja na taifa la Wayahudi, kwamba ukiniamini mimi umemwamini yule aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hata sisi tuna mashaka ya namna tunavyohudumiwa na watumishi wetu, kama huyu alivyokuwa na mashaka kwamba huyu Yesu anaweza kunipa neno la faraja. Inawezekana na sisi tukajiweka, hatujajiweka sawa kwamba tunayo nafasi sawa na ya kuhubiri neno la Mungu sawa na watumishi wengine. Kama vile huyu mama baada ya kusikia lile neno la kwamba huyu unayesema naye ndiye, akachukua hatua ya kwenda kumtangaza huyu Yesu, kwamba hata wewe Mkristo unapoisikia habari njema ya utukufu wa neno la Mungu, unayo haki ya kulitangaza neno la Mungu tena kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Neno tulilolisoma linagusa habari za Torati, sheria ambazo kwa taifa la Wayahudi au taifa la Israeli liliziishi, kwa maana liliishi kwa kufuata sheria. Pengine hata leo bado sheria zipo za kanisa, lakini hazitufanyi tuende kinyume na mapenzi ya Mungu, yaani ile neema iliyo ndani ya Yesu Kristo. Hivyo Paulo anawaandikia Wagalatia kuwa kama waliishi kwa njia ya sheria, sasa hawana sababu tena ya kuishi kwa njia hiyo, kwa sababu imani imekuja, yaani imani itokanayo na kumwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Yesu ndiye Bwana wa Torati. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo inawezekana na sisi katika maisha yetu kabla ya Kristo tuliishi katika imani zetu, tuliishi katika mifumo yetu, lakini baada ya kumwamini Yesu Kristo umebadilika na kuliita jina la Bwana ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tuliishi katika mifumo yetu, lakini kwa njia ya Kristo umebadilika, hata sasa unaitwa mwana wa Mungu, kwa sababu kwa njia ya ubatizo sisi sote tunafanyika wana wa Mungu. Hivyo Yesu anatuondoa katika ubaguzi ule wa kabila, jinsia, wa kiutawala na kadhalika. Anatuleta pamoja kwa njia ya kumwamini yeye. Sisi sote tunafanyika wana wa Mungu. Mkazo wa Yesu upo katika imani na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuondokane na hali ya ubaguzi, na Yesu anatuleta pamoja kwa njia ya kwamba matendo yetu, imani yetu ionekane katika matendo. Kama kundi letu lilivyojieleza, kwa tunafanya kazi ya huduma za kidiakonia, huduma ambazo kimsingi kwa nje huwa zinaonekana kama ni rahisi, lakini ukiziingia kuzifanya zinahitaji upendo wa kweli kutokanao na Yesu Kristo. Upendo ndio msingi mkuu wa kazi ya huduma kwa jirani mhitaji, na Yesu Kristo anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa unaweza ukajiuliza, hapo tulipokaa, hapo ulipo, unampenda jirani yako kama nafsi yako? Na kule kwenye jamii tunayoishi tunampenda jirani yetu kama nafsi yako, ama tunampenda jirani kama tuna nafasi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii ndiyo amri iliyo kuu ambayo pengine inatuleta pamoja katika maisha yetu ya Kristo, na hii ndiyo inayoondoa ubaguzi katika jamii ama katika maisha yetu ya siku kwa siku ama katika familia zetu, na zaidi ya yote katika utawala na mahali pengine pengi. Hivyo upendo ndio msingi ambao unaonekana kama ndio wenye nguvu kuliko kitu kingine ambacho kinaweza kuleta pamoja na kuondoa ubaguzi katika Ukristo wetu. Soma Wakorintho 13, Wakorintho wa kwanza 13, mstari ile yote anaonyesha namna gani upendo unavyotuleta pamoja kama ndugu, kama familia, kama mtu mmoja mmoja na kama jamii kwa ujumla. Hivyo upendo ukiwa kwa wingi mioyoni mwetu, tukimwamini na tukiamini katika roho na kweli kwamba upendo ndio msingi mkuu wa maisha ya siku kwa siku, tutaishi kwa amani na hatutabaguana kama ilivyo katika maisha yetu ya siku kwa siku. Na Mungu ameahidi kutimiza ahadi yake ya kurithi uzima milele kama tutaonyesha upendo huu kwa njia ya matendo ya huruma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma Mathayo 25:31-46, sura ile Mathayo 25 mstari wa 31 hadi 46, anazungumza habari za hukumu ya mwisho kwamba ili tuweze kurithi uzima milele, la kwanza ni kumpenda jirani. Kumpenda jirani ni yule jirani muhitaji ambaye ana mahitaji ya msingi na yeye mwenyewe hawezi kuyamudu. Ukitenda hayo, basi Mungu Kwa njia ya Yesu Kristo anatuahidi ya kwamba tutaurithi uzima milele, na hii tunaweza kuifanya kama tuna upendo wa kweli kutoka mioyoni mwetu. Na hapo ndipo palipo tumaini lile la kwamba Yesu anatuleta pamoja. Ikiwa tutatimiza yale matendo makuu ya huruma, yaani kuwahudumia wenye mahitaji maalum, ndipo Yesu anasema tunayo nafasi ya kurithi uzima milele. Inawezekana imani yetu bado si imara sana, lakini kwa neema ya Mungu anatuwezesha kutambua yaliyo madhaifu yetu. Kila mmoja anaweza kutafakari hapa ni kwa namna gani anaitimiza imani yake kwa matendo, yaani kumpenda jirani kama nafsi yake. Zaidi ya yote ni kwa namna gani unaungana na nguvu ya Yesu Kristo katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wakati mwingine tumebaguana sisi kwa sisi kwa jinsi ya kiimani, lakini kwa Yesu, kwa sisi tunaoamini Yesu Kristo, naamini ya kwamba kwa njia ya upendo wake wa kutufia msalabani, sisi sote tumeondolewa ubaguzi. Sisi sote twaitwa wana wa Mungu kwa kuwa tumwamini Yesu Kristo. Hivyo twende mbele zake kifua mbele, tukiamini kwamba Mungu yu pamoja nasi na yeye ametuweka huru kwa njia ya Yesu Kristo. Sheria zile ambazo wenzetu waliwekewa wakati ule, sheria ile imewezeshwa kwa sasa kwa njia ya Yesu Kristo. Tunayo neema ya kumtumikia tukiwa na imani thabiti na utii mbele zake. Twende mbele zake kwa shukrani kwa kila jambo ambalo Mungu anatutendea. Twende mbele zake kwa unyenyekevu, twende mbele zake kwa utii, twende mbele zake kwa upole wote, na twende mbele zake kwa upendo mkuu. Na kwa njia ya Yesu Kristo hatutabaguana sisi kwa sisi. Kwa njia ya familia tutapendana na tutatiana moyo, kwa kuwa sisi sote ni familia ya Mungu. Kwa njia ya udugu, kwa njia ya jamaa na marafiki, tukiishi kwa njia ya Yesu Kristo, tukimtumaini yeye, tutapendana sisi kwa sisi. Hatutaangaliana rangi, hatutaangaliana tabia, hatutaangaliana makabila, lakini zaidi hatutaangaliana mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana asubuhi ulivyoamka umejiuliza mara mbili mara tatu, hivi leo nitokee? Bwana Yesu asifiwe. Ili uje mbele za Bwana. Lakini kinachotuhangaisha ni namna ya kuonekana mbele za watu. Pengine tunahangaika zaidi kwamba tavaaje, tatokaje, lakini Yesu anatuleta pamoja kwamba sisi sote ni wana wa Mungu, hata katika namna ya utokaji, hata katika maisha ya siku kwa siku, tabia, rangi na kadhalika. Mungu anatuleta pamoja kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Hivyo neema iliyomo ndani yetu, ile imani tunayoiamini, tumaini tulilonalo na upendo wa Yesu Kristo uwe nasi sote juu yetu, ukawe nasi sote katika kumtumikia yeye na tukaishi kama watoto wa Baba mmoja. Sisi ambao tumeitwa na ile siku ya mwisho ametuahidi kuwa sisi sote tutakaa pamoja kwa mataifa mbalimbali, na Mungu abariki neno lake. Amen.